Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club wanawasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuja kucheza robo finali ya kombe la FA dhidi ya Pamba Football Club. Mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo Simba Sports Club wamewasili katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kuwakabili Pamba Football Club kwenye kombe la FA, na hii ni robo finali. Tunamshuhudia kocha Pablo akishuka hapa, kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, lakini viongozi wote wa benchi la ufundi wa Simba nao wamewasili hapa na timu kwa tu ambaye atashinda katika michuano hii ya robo finali basi atakwenda kukutana na Yanga Sports Club kwenye nusu finali. Namshuhudia Muzamir Yasin, John Raphael Bocco, Rally Bwalya, Jimson Mwanuke miongoni mwa wachezaji ambao wameungana na kikosi cha Simba siku ya leo kwa ajili tu ya kusaka ile nafasi ya kwenda hatua ya nusu fainali kwenye kombe la FA. Tadeo Lwanga, beki Inonga Baka, lakini pia Kibu Dennis ambaye mechi iliyopita dhidi ya Kagera Sugar aliweza kufunga goli moja. Yusuf Mhilu naye pia yupo katika kikosi ambacho leo kitaenda kucheza dhidi ya Pamba. Beno Kakolanya, lakini pia Serge Pascal Wawa beki wa Simba Sports Club iliyopita dhidi ya Kagera Sugar. Gadiel Michael naye pia miongoni mwa wachezaji hao. Golikipa Ali Salum pia yeye ameungana na timu hiyo, ni golikipa namba 3 ni Ali Salum, pia yeye kwenye kikosi cha Simba cha leo katika kusaka ile nafasi ya kwenda kutinga hatua ya nusu fainali. Nikumbushe tu Simba anashiriki ligi kuu soka Tanzania bara akishika nafasi ya pili na anayeongoza nafasi ya kwanza ni Yanga Sports Club. Tunashuhudia pia Peter Banda, Sadio Kanute ambaye hatukumuona kwenye mechi mbili tatu zilizopita za Simba kutokana na majeraha aliyokuwa nayo. Je, leo tunaweza tukamuona akikipiga dhidi ya Pamba? Ni jambo la kusubiri na kuona. Majira saa 1 jioni mechi hii inaenda kuanza. Meddie Kagere mshambuliaji wa Simba Sports Club naye yuko hapa, lakini pia Pape Ousmane Sakho ni mmoja wa wachezaji ambao wamejiunga hapa. Mohamed Hussein Tshabalala pia yeye amekuja na timu kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri.